Hili ni darasa la pili B ambamo ndio pamepata tukio limekuwa humu, alafu na darasa la tatu B na A.
Okay.
Unaona bwana.
Ndio.
Lakini cha ajabu sasa hili halikupata ajali.
Ili la pili hapa linalofuata.
Hili la pili A lililopata ajali ni la pili B, alafu na la tatu A na B.
Okay. Okay.
Unaona bwana.
Ndio.
Sasa tunashindwa kuelewa hapa ni kwa nini pamerukwa mpaka kuenda kupigwa kule. Alafu upigaji wa radi yenyewe ukiona wewe mwenyewe hapa inakutia mashaka. Radi sehemu yote ikianguka lazima inaweza ikaacha tukio lote ile. Sasa humu tu alama yani ya kuonyesha kwamba imeanguka wapi, lakini ukiangalia madarasa yenyewe ndio haya, unaweza ukaingia ukaona jinsi yalivyo palivyo, naona pako salama tu.
Ikaacha alama unamaanisha.
Hili ndio tukio. Sasa wamefariki watoto wa darasa la humu mule mmoja, na wengine ndio waliofariki darasa hili hapa. Na lenyewe pia sasa ni kama ulivyoona mle, ndivyo hivi tukio lilivyotokea kwenye shule hii ya Emaco Vision hapa.
Okay.
Unaweza ukaona ilivyo.
Na hakuna sehemu yoyote ambapo kunaonekana kuna alama wala au madhara yoyote ambayo yameonekana.
Hapana, hapana, hapana. Hamna kabisa madhara yote yaliyoonekana. Unaweza ukaona hakuna hata kilichoweza kuungua, hata makaratasi unaona yako salama tu.
Okay.
Mimi nadhani kama ni kuona kila mtu tumebaki tumepigwa bumbuazi.
Lakini kwa uzoefu wako, mara zote radi ambapo huwa inapiga, labda kuna viashiria vyovyote au labda kuna kuonekana sehemu kumeungua au labda mazingira gani hasa?
Kweli radi huwa ikitua, kama ni chini huwa inaacha imechimba, kama ni kwenye mti huwa inapaua, kama imeingia ndani wakati wa kutoka huwa inaweza hata kutoboa bati ama ukuta. Maki yenyewe iko kama risasi, sehemu inapotokea inapoingilia huwa ni tundu dogo, inapotoka huwa inafumua tundu kubwa. Unaona bwana? Sasa hapa inashindwa kueleza kwa sababu hatujaona chochote isipokuwa mungurumo wa radi ulilia paa, tayari mayowe ya watoto yakaanza, na cheche zilionekana kwamba moto nyuma ya madarasa haya, hili na lile, ila lile cheche hazikuonekana.
Okay.
Na wakati huo huo cheche zilionekana kwa wingi hapo uwanjani hapa katikati. Unaona.
Okay.
Kwa hiyo tukio ndivyo lilivyokuwa.
Wakati tukio hilo linatokea, wewe ulikuwa wapi?
Mimi tukio hili nimelikuta, maana mimi si ni mlinzi. Kawaida yangu mimi kazi yangu ikisha asubuhi narudi, lakini jioni narudi. Sasa asubuhi hiyo wakati zinatokea saa 3 nikapigiwa simu. Bwana, kuna tukio limetokea shuleni kwako hapa Emaco. Nikakimbia kufika hapa ndio nikakuta tukio, nikajaribu sasa kuulizia lilivyo na waliokuwepo sasa ambao ni watumishi wenzangu hapa. Wakaelezea haya ninayokueleza sasa.
Okay.
Kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, na nikaona haya mengine siwezi kuyasemea hata zaidi kwa sababu muhusika yupo wa kuyasema.
Okay.
Mfano kujaribu kudodosa wanafunzi ni wangapi, ni majina yao na nini, hilo lina msemaji wake.
Okay.
Unaweza ukamwona mwalimu mkuu akakusaidia kwa hilo, akalielezea. Nafikiri kama ulivyosema kuzitembelea hizo familia, sasa hivi watakuwa kwenye utaratibu huo wa mazishi na naona watashiriki.
Mazishi.
Ameniacha hapa muda sio mrefu, umechelewa kidogo tu.
Na sasa hivi shule tunaona hakuna wanafunzi, inamaanisha kwamba wamepewa muda wa mapumziko au?
Naam, kwa sababu gani mwalimu mkuu amesema kwamba sasa hivi mwalimu hawezi kupata akili ya kufundisha hata mwanafunzi akaweza kumsikiliza. Kwa hiyo ametoa muda mpaka Jumatatu. Ndio wanaweza wakaja kuanza kusoma.
Unaitwa?
Mimi naitwa James Sarum Karamu. Naam.
Okay, mara baada ya kuzungumza na James Salom Kalam ambaye ni mlinzi wa shule, wacha nifunge safari sasa kuelekea eneo la msiba huko ambapo bila shaka nitakwenda kukutana na mkuu wa shule Bwana Octavian Lawrian na vile vile kuzungumza na familia kwa hiki ambacho kimeweza kujitokeza. Yote kwa yote, endelea kusikiliza Kazi na Ngoma ya Jembe FM. Mimi naitwa Albert GSengo.
Kwa majina anaitwa Octavian Lawrian, ni mkuu wa shule ya Emaco Vision ambapo tukio hili la watoto kupigwa na radi limetokea. Ilikuwa ni jana siku ya Jumatano mida ya saa 3, muda wa kipindi cha kwanza kabisa, basi mvua ilikuwa inanyesha sana. Kupitia hiyo mvua ikawa imetokea radi ambayo ilipiga kwa nguvu kubwa, na baada ya kupiga basi mimi kwa sababu nilikuwa nazungukia maeneo ya nje kuangalia usalama wa watoto wasichezee kwenye mvua, basi niligundua kwamba kuna kama harufu fulani ambayo ilinipa shaka. Basi ikabidi nianze sasa kukimbia kwenye mvua hiyo, kuanza kuangalia kwenye madarasa yote, madarasa yangu nione kama wanangu wako salama au la. Basi kupitia hilo zunguka baadhi ya madarasa kadhaa ambayo karibu na ofisini kwangu, nikaona kuna shida, lakini shida ikawa kwenye madarasa ya chini huku. Nilipofika kule ndo nikakuta kuna darasa la kwanza, kwenye darasa la pili mule kuna mwalimu yuko anahangaika na watoto wanagaragara chini. Nikaenda kwenye mkondo mwingine pia nikakuta hali ile ile. Kwenye mkondo wa tatu nikakuta hali ile ile. Basi ikabidi nianze kutafuta wafanyakazi wenzangu wengine wote kwa ajili ya kuja kuona ile tukio na kufanya maamuzi ya haraka kwa ajili ya kuwapeleka watoto kwenye sehemu ya huduma. Kwa haraka tuliweza kuwachukua wote ambao walionekana kwamba wameguswa kwa namna yoyote ile na ile radi, tukawapakiza kwenye magari yetu sisi na kuwawaisha hospitali. Na wakati huo nilikuwa nishawasiliana na uongozi wa ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, tayari walikuwa wana taarifa na walikuwa tayari na wenyewe wameshatuma vikosi vyao kwa ajili ya kuja kuanza kutoa usaidizi katika hilo. Basi tulifika hospitali haraka sana na wakapokelewa, wakawa wanahudumiwa kwa spidi sana. Kwa hiyo mpaka kipindi hicho sikuwa na takwimu sahihi kwamba ni wangapi watoto wangapi ambao wameweza kudhurika. Mimi nilikuwa ni kubeba tu ninayemuona kwamba tunayemuona kwamba huyu ana shida kidogo, tunabeba tunaweka kwenye magari. Lakini baada ya kufika sasa wakahudumiwa, ndo nilipata na nguvu ya kuanza sasa kufuatilia nione ni watoto wangapi, nani na nani. Na kupitia hilo basi nilijiridhisha kwamba kumbe ni watoto 27 walidhurika na radi hiyo na walimu wao wawili walidhurika. Kwa hiyo jumla inaita idadi ya watu 29. Basi baada ya kuona hilo, kitu nilichokifanya sasa ikabidi sasa tuanze kuwasiliana na wazazi na baada ya hapo wazazi wakaja hospitalini walio wengi tu, wakaanza kuona hali za watoto wao. Kati ya hao wakati wanaendelea kutolewa huduma, basi watoto 6 walipoteza maisha. Watoto 6 walipoteza maisha, wavulana watatu na wasichana watatu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kulikuwa kuna namna, ikabidi mimi niache viongozi wenzangu wanaendelea kushughulika kule hospitali kutoa huduma, kuungana na wazazi katika hilo, afu mimi nikarudi shuleni kuweka mazingira ya wale ambao walikuwa wamebaki shuleni ili waweze kwenda nyumbani, maana taharuki ilikuwa kubwa. Kwa hiyo wazazi kila mzazi angependa kumuona mtoto wake kwa muda ule. Kwa hiyo nikaona niwarudishe mapema ili wazazi wenye watoto wale ambao hawajazulika wawaone watoto wao na pressure kidogo ipungue angalau. Basi baada ya kwenda nikafika pale nikakuta shuleni mazingira kweli kuna taharuki kubwa, nikakuta uwanja mzima umejaa magari ya wazazi, viongozi mbalimbali. Kwa hiyo nikaanza kukaweka utaratibu kwanza kutawanya wale watoto kuwaweka kwenye magari waende nyumbani. Nilipomaliza hilo nikakusanya wazazi pia waliokuwepo pale na viongozi mbalimbali, nikazungumza nao. Baada ya kuzungumza nao tumeelewana, basi tukapeana baadhi ya maelekezo ambayo kadiri ya namna ya hali ilivyokuwa. Nimerudi hospitali na hivyo ndivyo tukio lilivyokuwa. Tofauti na hapo, labda tangu jana hiyo mpaka leo wale watoto 20, yani watu wote waliodhurika 29 hao, ukiondoa walimu wawili, wale watoto sasa waliobaki kutoka kwenye 27, maana yake walifariki 6, sasa waliobaki wale hali zao zinaendelea vizuri, na wengine wameruhusiwa jana hiyo hiyo kuondoka na wengine wameruhusiwa leo asubuhi. Basi kuna hali tu za watoto wawili ambazo bado sio nzuri, ndio wamebaki hospitali, lakini na wao wanaendelea vizuri kwa sababu tayari wana utambuzi na wanaweza wakazungumza mkahojiana tofauti na hali ilivyokuwa jana. Lakini kwa hali iliyotokea ni kweli kwamba Ilileta madhara kwa walimu na kwa watoto kama nilivyowataja kwa orodha yao, lakini mazingira mengine ya kwamba labda majengo kubomoka hayakuwepo, isipokuwa kuna gari ambalo lilikuwa ni gari la mtu binafsi, lilikuwa linapita kwenye barabara inayopita juu ya shuleni kwangu kule. Yule bwana wakati tunahangaika na watoto niona gari imesimama pale, sikujua kinachoendelea. Kumbe na yeye inasemekana nilikuja kuambiwa na watu wengine, kwa sababu mimi sikuwepo muda huo, nilikuwa nahangaika na watoto. Nilikuja kuambiwa kwamba kumbe na yeye pale gari ilifika pale wakati tukio linatokea pale, na yeye mwenyewe lilimkumba mle mle kwenye gari yake. Kwa hivyo gari iliungua upande, iliunguaje sifahamu kwa sababu sikuona mimi, nilikuwa hospitali muda huo. Ya, lakini wanasema pia na yeye. Kwa hiyo ukiangalia hivyo kwamba ilianzia mpaka huku kwenye barabara juu mbali kabisa hivi, unaweza ukaona hali jinsi ilivyo. Kwa mazingira mengine kwamba sasa haijagusa nini haijagusa nini, kwangu siwezi kufahamu kwamba kwa nini imetokea katika hali hiyo. Lakini haya ni mambo ya kitaalamu zaidi.
Labda lilishawahi kutokea kipindi cha nyuma?
Hapana. Yaani kama radi za kawaida huwa zinapiga tu, lakini sio radi zenye madhara kama haya. Kwa maana ya kwenye eneo la shule yangu huwa ni radi tu zile mingurumo za kawaida tu kama inavyotokea kwenye maeneo mengine, lakini sio radi zenye madhara kama hii.
Labda wataalamu wameweza kufika katika shule yako kukupa ushauri wowote kuhusiana na labda vikingizi au labda tahadhari zozote ambazo zinaweza zikafanyika kwa ajili ya siku za mbeleni?
Ndio. Kuna kwa kipindi nilichokuwepo mimi shuleni, manake sasa mimi muda mwingi sikuwepo, nilikuwa nahangaika na watoto ambao waliletwa kule. Lakini kwa baadhi ya viongozi wa serikali ngazi ya mkoa, wilaya, walioweza kufika shuleni pale, kwa maana ya jeshi la polisi, mwakilishi wa RPC, OCS, wote walioweza kufika kwa uongozi wa mkoa, tulizungumza mengi, lakini ikiwemo na hayo kupeana kwamba ni vizuri hiki kingefanywa hivi, hiki kaenda siku nyingine, namna ya kuelekezana. Ndio kuna maelekezo ambayo tayari nilipata. Yeah.
Sasa hivi nimekukuta katika nyumba hii hapa jirani. Hapa ni mmoja kati ya wanafunzi wako ambao wamedhurika na hili, wamefariki.
Ndio, ni kweli hapa tuko ni kwa mmoja ya wazazi walioguswa na swala la msiba. Kuna mtoto hapa pia amefariki miongoni mwa wale sita niliowasema. Kwa hivyo sisi kama uongozi wa shule tulichokifanya ni kuhakikisha tunatembelea kwanza jana ile ile familia za wazazi wote waliofiwa. Tulitembelea familia kwa familia tukapata utaratibu mzima namna wanavyoratibu shughuli za misiba ili tuweze kushiriki sisi. Kwa hivyo tulianza jana kwenda kumzika mmoja kule Nyarugusu, leo tumehamia hapa kwa sababu mazishi ni saa 6 na tunashiriki kama shule. Baada ya hapo tunaendelea kuhamia kwenye sehemu nyingine pia ambapo wanaratibu mazoezi kama hili. Ya, asante.
Rai yako labda kwa wazazi ambao wamekumbana na msiba huu kutoka katika shule yako?
Ya, basi mimi rai yangu niweze kusema na wazazi wenye watoto, kwa sababu na mimi ni mzazi pia nina watoto, kwamba kila kitu kinachotokea basi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kinakuwa na makusudi yake. Mwenyezi Mungu ameamua, hakuna namna nyingine. Sio vizuri sana tukaanza kuweka imani nyingine nyingine za kufikirika katika kitu ambacho huna uhakika nacho. Ni vizuri tukaamini katika kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia tukawa na moyo wa kufikiria kwamba sehemu yoyote, muda wowote, mahali popote, tukio kama hili linaweza kutokea. Asante.